Sio tu wasanii wa sasa hivi, yani kimsingi biashara yoyote ukiwekea misingi mizuri inalipa. Kwa hivyo sio tu sasa hivi mziki na nini, toka mziki unaanza watu wanapata hela, hata kama hakunaga hela ndogo. Hela ndogo inawekwa, inawekezwa, inakuwa kubwa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu kujipangia namna ya kutaka kuishi.
Okay.
Yes.
MARIOO yeye ndoto yake ni kuwa nani kwenye utajiri hapo, yeye ndoto yake ni ipi hasa? Tumekutana na MARIOO hapa Bad Nation. Basi inakuwaje?
Poa sana.
Tuko vizuri?
Vizuri sana.
Umewaka mzee wangu.
Nashukuru.
Nataka kwanza nifahamu kwanza 2025 imetoka hii hapa, inafanya vizuri sana.
Asante.
Challenge ya kutosha. Kuna kitu pia mtu kifahamu kutokea kwenye 2025?
Lengo lilikuwa kufanya kitu tofauti. Lakini pia lengo la pili kwenye kuitoa hii 2025 tukataka tubadilishe flavor kidogo. Manake muziki ulikuwa kama kidogo umeelemea upande mmoja. Kwa hiyo tukaamua tulete pia flavor nyingine ya bongo flavor. Hivyo basi.
Okay, maswali yamekuwa ni mengi sana kwa Stan. Ni msanii mpya, msanii wako kabisa. Na watu wamesifia kwenye uwezo wake. Na kuna watu ambao walikuwa wanahoji kwa nini Badi asingemtanguliza tena EP kwanza msanii wake na nini, afu baadaye akaja akamshirikisha na nini. Kwenye kuachia hapo ilikuwaje na nini?
Basi tu tumeamua tu kufanya tofauti. Kikubwa tofauti tu ndo chenyewe basi. Yeah, hamna kitu kingine tofauti. Yes.
By the way, maoni kwa watu kuhusu msanii mwenyewe unaionaje?
Watu wamependa sound yake na iko ndo kikubwa, lakini wamependa pia muonekano wake hivyo, so wasubiri tu vitu vingi vizuri kutoka kwake pia.
Nilisikia pia kuna story kwamba si ni wewe ulizungumza ama ni nani kwamba uliconnectiwa na Chino msanii mwenyewe
Yeye msanii ya Chino ndo alimleta.
ulimleta.
Yeah, Chino ndo alimleta msanii nani kwenye familia.
Okay.
Yes.
MARIOO, unaangalia vigezo gani hasa msanii aweza kumsaini kwamba huyu lazima bana awepo Bad Nation hapa? Vigezo gani?
Talent, talent, talent.
Talent.
Talent, yeah. Talent na yani utofauti wa yani talent na utofauti basi.
Wanasema na gym sana liwepo.
Gym ni kitu tu cha kwa sababu hakuja vile. Yeah, sisi ndo tumemtengeneza.
Ya muonekano kwanza.
Yeah.
Okay, sawa. Nataka nifahamu pia tuzo zinakuja na mpaka umeamua kwamba bwana hizo level ni kama nishapita hivi.
Okay, tuzo ni kitu kizuri na ni motivation tunazitumia kama kutupa morali ya kuendelea kufanya zaidi. Of course mimi nipate nikose, mwaka unaokuja lazima niuwashe tu, kwa sababu Mungu amenijalia pumzi na akili na maarifa ya kuweza kuendelea kufanya vitu vizuri ambavyo Watanzania au wasikilizaji wanapenda. Kwa hiyo tunaona pia wameanza vizuri na nini. Mimi kusema kweli nimependa na nasubiri kuona nini kinatokea kwenye tuzo, kwenye usiku wa tuzo. Nitatenga muda wangu niende kwenye tuzo nikaangalie kinachoendelea, kwa sababu nahisi nitakuwa tofauti.
Okay.
Yes.
Last time ulitoa alama zako na ni kipi ambacho this time unakiona kimebadilika tofauti na kipindi kile ambacho ulisema kama vitu havikwenda sawa kwenye tuzo ile ya album bora?
Vitu vyote vilivyofanyika sasa hivi ni tofauti. Ni tofauti, lakini bado kwenye iko kitu chenyewe kikubwa ambacho utoaji wa tuzo ndio tunachokisubiri. Lakini katika namna ambavyo wameintroduce hizo tuzo na nini hivi hivyo categories na nini proper, mimi nimependa. Yes.
Rayvanny ni mshikaji wako, mlikuwa mkitoa pia nyimbo na ni miongoni mwa wasanii ambao amelalamika kujitoa pia, hajawepo katika hata msanii bora wa mwaka kuwepo. Umekuwa wewe na baadhi ya wasanii wenzako pia. Ulivyoona namna alivyokuwa analalamika hajawepo na nini, wewe kama mshikaji wako pia ulikuwa na feel kitu gani hasa na unadhani pia alistahili kuwepo?
Sasa kwenye upande huo sidhani kama nitapatia nikiongelea kwa sababu ni upande binafsi. Ndio maana hata mimi nilipozungumza kuhusu swala la tuzo nikasema mimi binafsi nimefanyaje, nimependa namna alivyozifanya na nini mpaka sasa hivi kufikia. Kwa hiyo sidhani kama ni sawa mimi nikaongelea issue yake, lakini naona pia na yeye ana haki kama kulalamika kwa sababu ni yeye na ndo msanii. Lakini vitu vingine mimi naona proper tu.
Juzi pia nimekuona mlikuwa na vibe, Diamond alikuwa na play ngoma yako ya mpya kabisa 2020, 25, si ndio?
Yeah.
Vibe lilikuwa ni kubwa sana na nini, watu wakawa na question bana, mbona collab bana, washikaji kama ni chemistry imeiva kabisa, ni muda wenyewe ndo huu, goma mkali play pale, watu wakasema lenye kabisa, mbona alitoki Marioo? Kipi ambacho kipo kinachelewesha?
Nafikiri muda tu, muda ukifika kama itabidi tutoe ngoma pamoja tutatoa, kwa sababu binafsi na wish kufanya kazi na Diamond.
Yeah.
Yes. Yeah.
Itoke lini ya mashabiki ambao wanaokutazama sasa hivi wanawishi?
Itatoka kwa wakati, yani kama itabidi itoke, kwa hiyo itatoka.
Itatoka.
Tuendelee kusubiri, yes.
Speaking kwenye huo usiku pia Diamond akazungumza kuhusu kwa tajiri namba 1, maneno akawa ni mengi pia. Wasanii sasa hivi tofauti na zamani pia. Wasanii wa siku hizi mnamiliki ndinga kali, Marioo kutana naye amepoa nini, hatuna zile njaa kama zamani vilikuonekana kwa wasanii. Sasa hivi utofauti wa wasanii wa sasa hivi kwenye pesa na zamani ni kipi hasa ambacho kinakupa mpaka mivimbo inakuwa ni mingi sana?
Nchi sio tu wasanii sasa hivi, yani kimsingi biashara yoyote ukiwekea misingi mizuri inalipa. Kwa hivyo sio tu sasa hivi mziki na nini. Toka mziki unaanza, watu wanapata hela, hata kama hakunaga hela ndogo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hela ndogo inawekwa, inawekezwa, inakuwa kubwa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu kujipangia namna ya kutaka kuishi.
Yeah. Okay.
Yes.
Marioo yeye ndoto yake ni kuwa nani kwenye utajiri hapo, yeye ndoto yake ni ipi hasa? Ni kuwa namba 1 na yeye.
Mimi kwa mimi tu Marioo. Kwani watu walibeza kuhusu swala la kwa utajiri namba 1?
Watu walikataa sana kina Mwijaku, maneno akawa mengi.
Sasa wanakataa vipi wakati yeye mwenyewe ndo anaongea na yeye ndo anajua utafutaji wake wa hela?
Watu wakubaliana nalo kwenye hilo.
Watajua wao watakubali au watakataa, lakini yeye kazungumza kwa sababu anajua yeye ndo anatengeneza hela mwenyewe, anajua ana biashara ngapi anafanya au anategemea nini mpaka kaongea hivyo. Kwa hiyo sometimes huwezi kuwakataza watu kuongea kwa sababu ndio iko hivyo. Kuna watu wengine itabidi waongee ndo wale wapate followers, wapate nini. Kwa hiyo lazima iwe hivyo, huwezi kuwazuia watu kuongea kimsingi. Tutafikiri tuachane na hilo.
Okay. Okay, sawa.
Yes.
Hakuna Matata ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana nje kwa research yangu ambayo nimeifanya pia, na Marioo nimekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao nje pia numbers danganyi zinafanya vizuri sana. Na mabraza pia ukizungumza nao wanakuambia Tanzania tuna msanii international. Kwa upande wako Marioo, unaungana na hii kauli? Miongoni mwa watu ambao walizungumza jana pia ni Chidi Benz, alisema Tanzania tuna international artist.
Yeah.
Kwenye hilo vipi?
Oh, sasa sorry, hebu rudia tena swali lako. Kasema?
Hatuna international artist Tanzania kwa sasa hivi. Alizungumza brother yako Chidi Benz. Wewe ni msanii ambaye pia unafanya vizuri pia kwa namna mimi ninavyoona.
Yeah.
Kauli kama hii inapokuja pia kwa brother kama huyo, inakukata kwa namna gani ama unaichukuliaje pia kwa upande wako?
Sijakutana nayo. Yaani kwa nakuwa nashindwa kujua hata ningekutana nayo ningejisikia vipi. Lakini kila mtu ana uhuru wa kuongea, anaweza kuongea chochote, ila matokeo hayabadilishi kwa sababu ya kuongea. Kwa hivyo kama kweli hakuna international artist kutoka Tanzania, it's okay, lakini kama yupo pia it's okay kwa sababu watu wanaendelea kufanya kazi.
Do you think kwamba kuna wave labda kwa new generation ambao nyinyi sasa hivi mnaonekana labda ndio hivyo mna pesa nje pia mnasikika, shows zinafanyika pia, alafu watu wa appreciate? Kuna kitu kina miss kwenye game yetu?
Hapana. Hapana, sidhani. Sidhani, usiwahukumu watu. Asije akawa ameongea tu mtu mmoja wataka kuwahukumu watu wote, itakuwa make sense.
Yeah.
Lakini msingi nafikiri tuachane na hilo. Nipe lingine.
Tukibaki kwenye international hapo hapo, kama ambavyo ndugu yangu amesema hapo, ni moja ya wasanii ambao unafanya vizuri sana, na moja ya swala ambalo mimi huwa nakutana nalo likihusiana na wewe ni kuwa kwa nini Marioo hafanyi zile show za international kwenda Marekani na nchi nyinginezo kama ambavyo wakina Harmonize na wengineo wanafanya? Kwa nini iko hivyo? Why Marioo hatoki nje na kwenda kufanya shows kama hawa wengine?
Nafikiri ni swala tu la muda, na nadhani tuna booking nyingi sana, bookings nyingi sana za nje, na wataanza kuona tunazifanya pia hizo kwa wingi. Yes.
Okay.
Kama niko sawa, swali moja la mwisho.
Okay, la mwisho. Nimeona pia umezungumza pia kwamba kupata mtoto haikuwa kwa bahati mbaya.
Yeah.
Ilikuwa ni kwa malengo kabisa yani. Pengine mashabiki zako hii kauli labda kuielewa kwa uzuri pia unaweza ukatuelewesha na sisi tukaweza kuisikia.
Yeah, mtoto wetu na Paullah hakuja kwa bahati mbaya. Tumeplan Kupata mtoto na tunashukuru kama tumepata mtoto wetu mzuri, tunamshukuru Mungu na mimi niseme asante, nashukuru sana.